Wetele, barabara ya Mbeya kuelekea Chunya, kata ya Lwanjilo. Kuna wananchi wawili wenye asili ya Kiasia. Mmoja anaitwa Spreda Pasupeleti, ana miaka 38. Yeye ni mfanyabiashara mwenye asili ya Kihindi na makazi yake ni kule eneo linaitwa Makata Chunya. Yeye alikuwa na ndugu yake, lakini vile vile walikuwa wakiendeshwa katika gari pickup na mtu na dereva aitwaye dereva anaitwa Ezekia Matiro. Sasa hawa walikuwa wanaelekea Chunya. Walipofika kwenye eneo hilo katika muda huo wakutana na gari mbili, lakini moja dogo lenye namba za usajili namba T 782 BEU aina ya GX 100 Toyota Cresta. Hii gari ilikuwa imesimama na imeziba njia, lakini watu au yule mtu aliyekuwa karibu na ile gari akawa amesema amepata pancha. Sasa walisimamisha ile gari wakamwambia tumepata pancha. Yule dereva wa gari hii ambayo imewabeba hao wafanyabiashara wa Kihindi kutahamaki, wakati anaangalia anaambia sina spana, kwa nataka spana. Kutahamaki kidogo amekuta amekamata, amepigwa pingu. Na wale askari wakawa wanasema wao, I mean wale huyo mtu mmoja, lakini baadaye wakatokea watu wengine watano ambao walikuwa wamejificha pembeni. Wao wakadai wao ni askari. Kwa wamewakamata wale Wahindi wana vitu ambavyo ni vya hujuma, yani kuna uhalifu. Wale Wahindi ni wahalifu. Lakini cha kushangaza jamaa kama amemfunga yule mwizi ambaye alikuwa anajifanya askari, amemfunga pingu. Na cha kushangaza zaidi wakawa wanachukua vile vitu kutoka kwenye gari wanaingiza kwenye gari yao ndogo hiyo ambayo nimeitaja. Lakini na gari nyingine ambayo ilikuwa pale ambayo ilikuwa na namba za chassis ya namba GX 601183 5 aina Grand Mark 2 110. Na wakaweza kumkamata yule mwananchi mmoja wa Kiasia nilomtaja jina na kumuingiza kwenye gari yao na huku akimtishia kwa panga, na wakaweza kuondoka na wakaliacha ile pickup pale. Lakini bahati nzuri taarifa zikawa zimefika haraka kituo cha polisi kwa njia ya simu, ndipo haraka askari wakaweza kuelekea eneo la tukio, na walivyoelekea kule wakapishana ile gari ambalo lilikuwa nao wezi, lakini nao wamefahamisha askari wengine ambao walikuwa wanakwenda gari mbili za polisi, wakaweka roadblock chini, wakageuza, wakaanza kufukuzana, na bahati nzuri wakaweza kuwakamata. Katika kuwakamata ndipo walipogundua kwamba katika ile pilika pilika inaonekana mmoja alikuwa amekimbia pale, lakini katika kukamata aliweza kugundua kwamba katika hao majambazi watano ambao walikamatwa pale, wawili ni askari, mmoja ni askari wa jeshi la magereza na mmoja ni askari wa jeshi la polisi. Ambayo huyu askari wa jeshi la polisi alifahamika kwa jina la namba F8302 PC James. Yeye ni askari katika kituo kidogo cha katika hichi kituo cha kati hapa Mbeya mjini. Na yule askari wa magereza namba B500, yani 500 Sergeant Juma Musa. Alifahamika yeye ni askari wa magereza, anatoka katika chuo cha Rwanda magereza hapa. Kwa hiyo wote kwa pamoja na wale raia watatu walikamatwa pamoja na vitu vyote. Kasoro baada ya upekuzi kuja kugundua kwamba kuna begi moja ambalo lilikuwa lina pesa, haikuweza kufahamika kuna wapi, lakini kutokana na wale wenyewe ambao walikuwa wamepora, wanasema kuna mmoja hayupo pale, inaonekana labda aliweza kukimbia na kile kibegi, hakuweza kukamatwa. Lakini hawa wote waliletwa kituo cha polisi, ile gari kupekuliwa ikakutwa kuna hivyo vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani ya gari, ambapo kuna mabegi matatu ambayo kuna nguo mbalimbali. Walikuwa wameporwa simu ya kiganjani, nao ilikuwa kwenye gari. Hii namba hii yenye Haya magari ambayo nimeyataja na vile na mablanketi mawili. Kwa hiyo wote kwa pamoja na vile vitu wako pale. Sasa hivi tunachokifanya ni mashtaka ya kijeshi kwa wale askari, kamisha upelelezi basi, kama sio kesho, kesho kutwa tuweze kupeleka mahakamani ili sheria ifuate mkondo wake.